Brother Farid Kubanda, inakuwaje?
Bana mule mule, mambo vipi?
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, nafurahi kuwa hapa.
Hatimaye leo nimekukamata mzee wangu.
Nimepatikana kama kawaida ndani ya Jambo FM, nasikika hivi sasa, basi akiharibiki kitu.
Kwanza unajisikiaje kufanya interview na mimi yani?
Najisikia burudani sana kwa sababu ilikuwa ni dream yangu by the way. Nilikuwa na dreams moja nakuja Shinyanga nifanye interview na wewe. So I'm finally here and I'm glad and tumekutana na tunafanya.
Safi sana. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Nimeona show yako umeperform ngoma za miaka 15, 16 iliyopita na asilimia karibu 90 ya wahudhuriaji wote hapa ukijaribu kutazama umri wao ni Gen Z, ni kuanzia mwaka 98 kuja juu, lakini unaona vibe wanakwenda line kwa line. Hii kwako ina maana gani?
Hiyo maana yake ni kwamba hip hop is forever, kwamba inakuja miziki mingi inaweza kufanya vizuri, lakini hip hop iko pale pale, bado iko ndani ya damu za wananchi wote. Kwa hiyo ndio iko hivyo, hip hop is here to stay.
Glory ngoma kali sana, Glory ngoma kali sana sana sana. Ukisikiliza chorus pamoja na bridge ile pamoja na kila kitu, ngoma fulani kali kama gospel fulani hivi. Nataka nifahamu kule ndani kuna line umetaja maneno matatu ambayo yote yana herufi 6. Hebu tukumbushe hayo maneno kwanza.
Maneno yenye herufi sita mengi mpaka imegundulika mpaka jina langu lenyewe Faridi na herufi sita pia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo furaha ina herufi sita, huzuni ina herufi sita pia. Kwa hiyo unachagua tu, unataka kuwa na furaha, huzuni, chaguo ni lako. Kama ambavyo watu wanasema kwamba masuala ya kuwa boredom is just a choice. It's all in your head kwamba unachagua kuwa bored. Haitokei tu kwamba eti mtu anakuwa uko bored. Unachagua. It's your personal choice. Kwa hiyo kama hivyo hivyo kuna huzuni na furaha. Kwa hiyo unachagua kama unataka kuwa na furaha au huzuni.
Naikumbuka sana Cheusi Dawa TV, ile show yako ya hip hop ambayo ilikuwa ni kama Cypher Design na ilikuwa ni moja kati ya shows ambazo zilikuwa zina portray utamaduni wa hip hop na zinakuza muziki wa hip hop kibongo bongo. Plan za kuirejesha hiyo show zimekaaje au ndio show ishakufa hivyo?
Kiukweli plani za kurudisha Feed Star Friday hazipo. Tuna mpango wa shows nyingine, za shows nyingine tutaproduce kama tatu. Na Cheusi Dawa TV ni jina la kampuni ambayo inafanya post production ya hizo TV shows. Show inaitwa Feed Star Friday. Cheusi Dawa imetengeneza shows nyingi kama hiyo Feed Star Friday, Poetry Addiction, kuna Open Mic na kuna nyingine nyingi zinakuja, lakini pia imeshiriki katika ku create TV shows nyingine kama The Joint na nyinginezo.
Safi sana. Swali la mwisho kabisa. Marapa wako watatu wakali wa kizazi cha sasa hivi.
Wako wengi, kuna Max Cortez, kuna Fresh Like R, kuna Young Lunya, kuna Disaster, wako wengi. Watatu inakuwa kama kuna watu wengine tumewaminya.
Hapo umetaja wanne.
Tuende nao hao kwa sasa.
Tutegemee track zozote kutoka kwa ambazo wewe umefanya na hao artist, kwa sababu Max Cortez ushafanya naye kwenye moja kati ya tracks ambazo umetoa hivi karibuni. Wengine kama kina Lunya pamoja na wengine Fresh Lakana, wengine ambao umewataja.
Karibia wote na ngoma nao hao ambao nimewataja, lakini sijataja kwa sababu na ngoma nao, nimewataja kwa sababu wana vipaji vya tofauti na nimekuwa nikivifurahia sana. Kwa mfano kuna msanii anaitwa Salmin Swag, I really like namna ambavyo ana deliver, namna ambavyo anaandika. Yaani kuna wasanii wengi sana wanafanya vizuri saa hizi na inatia moyo. Inatia moyo.
Sasa hivi kuna drill mzee wangu, kuna drill sasa hivi. Kizazi cha sasa kinatamani kimsikie Fid kwenye beat ya drill.
Hivyo ni vitu ambavyo nimevifanya lakini havijatoka tu, lakini niwakumbushe pia wamenisikia katika midundo ya mapiano nikichana. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo na uwezo wa kubadilika, na uwezo wa kuwa versatile kwa namna yoyote ile. Nipo.
Bana Fid, nakushukuru sana mwanangu kwa time yako.
Bana, mimi nipo fresh na nashukuru pamoja sana.
One love mwanangu.
One love, one love, peace.
Pamoja sana.